Aywa TV, ulimwengu kiganjani.
Tunaona vijana wengi wa Kiislamu sasa hivi wanaingia katika masuala ya kutaka kuongoza raia, kwa maana upande wa kisiasa, na walilahi alhamdu wako wengi sana wamechukua fomu kwa ajili ya kuomba ridhaa ya kupata nafasi na wao watuongoze wananchi. Kwa mtazamo unavyotazama mzee wangu, tangu enzi hizo mlivyotoka mpaka sasa hivi, unadhani kwamba ni kweli wana uwezo wa kusimamia vyema hayo majukumu wakiunganisha elimu yao hii ya sekula, kwa maana elimu hii ya kidunia pamoja na elimu ya dini, wanaweza kweli wakatusimamia kwenye haki, au ndio watakwenda tuna baadaye kukengeuka?
Mimi na imani kwamba kwa hawa watakuwa wamefanya vizuri, hiki wanachokifanya ni kizuri, lakini kubwa tu ni ile kwamba wazingatie ilmu yao, kwa sababu kama itakuwa una ilmu pasi na matendo, ilmu ile itakuwa haina faida. Unatakiwa uwe na ilmu na matendo yako yaambatane na ilmu yako. Kwa hiyo mimi na imani kwamba kwa sababu wana elimu mbili watakuwa ni viongozi bora, tena haswa kwa sababu watakuwa wanajua dini, watakuwa wanamuogopa Mungu, kwa sababu hii ni ile haya tunayofanya hapa duniani sote tutakwenda kuulizwa kesho. Kwa hiyo kwa viongozi, watu ambao wamesoma dini, vijana wa Kiislamu ambao wamesoma dini na hii elimu ya siku la wakaingia huko kwenye uongozi, mimi na imani watafanya vizuri na watakuwa ni wa viongozi bora, kwa sababu watakuwa wanafanya tena huku wanamuogopa Mungu, wakijua kwamba kesho ni wenyewe kuulizwa kwa hiki ambacho wamekabidhiwa hapa duniani.
Naam, bila shaka huwa unafuatilia michezo hii ikiwemo mpira wa miguu. Kuna moja kati ya wanamichezo mashuhuri ndani ya taifa hili anaitwa Shaffih Dauda. Ni moja kati ya Waislamu ambao wenye imani ya dini, lakini pia ni moja kati ya watu ambao wametia nia na wao kuomba ridhaa ya kugombea, ya kupata nafasi ya kuliongoza jimbo. Baadhi ya watu wanasema kwamba anaweza, kwa sababu kama ameweza pia kuwa katika majukumu yake mengine na akafanya vizuri, basi hata jukumu hili la kuongoza anaweza. Kwa upande wako, angalau kwa uchache, jinsi unavyomfahamu katika michezo, unadhani kweli kama wanavyosema watu anaweza?
Mimi na imani Shaffih Dauda anaweza, tena anaweza sana, kwa sababu tunamwangalia katika masuala wakati mwingine ni sisi na sisi pamoja na kusikiliza dini, wakati mwingine tunapitiwa tukasikiliza hiyo habari ya michezo, tunaona anajitahidi sana kuiweka vizuri michezo. Kwa hiyo tunaamini kwamba kwa sababu kwa upande wa michezo ameweza kuweka vizuri, imani yetu kwamba hata huku kwenye uongozi anaweza akafanya vizuri mno, tena vizuri mno. Tumuombee Mungu.
Naam, neno moja kuelekea uchaguzi mkuu, tukiwa katika kauli mbiu sasa hivi sana ya kulinda amani yetu, unatuzungumzia nini sisi vijana ambao ndo asilimia kubwa tunaonekana kama vile kuingia kwenye mikumbo ya kuvuruga amani yetu?
Kwanza vijana tunawaomba wasiwe na mhemko wa kisiasa, wasiwe na mihemko, waone kwamba haya ambayo wanaona yametengenezwa. Wasije wakafikiri kwamba hii amani ambao wanaisikiliza kwamba imekuja tu hivi hivi. Ina misingi iliyojengewa na ikakaa vizuri. Kwa hiyo na wewe tunawaambia na wenyewe wajitahidi watunze amani, wasifanye mihemko, kwa sababu wakifanya mihemko itakuwa wanakwenda kinyume na utaratibu. Na alafu isitoshe vile vile wasikilize, wasome na wenyewe vile vile wasikilize hao waliowatangulia wanasema nini, itakuwa imewasaidia. Lakini wakiamua kuingia ule ujana, maana kuna kitu kimoja hasa nyinyi vijana wa sasa unakuta wanasema wazee wamepitwa ni wakati. Wazee hawajapitwa na wakati, labda nyinyi ndio mmepitwa wakati, maana sisi wakati wetu tuliokuwepo nyinyi hamkuwepo. Kwa hiyo sisi, lakini wakati wenu sisi tupo tunauona. Kwa hiyo sisi hatujapita na wakati, isipokuwa msikilize yale ambayo mtakuwa mnaambiwa na wazee wenu, yatakuwa yanawasaidia na atawapa mwanga mkubwa na umadhubuti huko mnakokwenda, tofauti na kutokuwasikiliza wazee.
Aywa TV, ulimwengu kiganjani.